Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Mimi kwa majina naitwa Martha Kitindi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kupitia madhabahu hii ambayo kwayo hata mimi natumikia. Mungu amenitendea mambo makubwa. Namshukuru sana. Ilikuwa ni mwezi wa 3, dada akawa ananitumia simu ananiambia kwamba nilitaka nikuambie uje uniuguze, ninaumwa, lakini nimeona naendelea vizuri tangu mwezi wa 3. Hivyo fika mwezi wa 6, mkamwana wake akaniambia, unaonaje ukaenda kumwangalia dada yako? Naona mimi anatuchanganya kwa sababu mara anasema mzima, mara anasema anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 6 ndipo nilipoondoka, nikawa nimeondoka kwenda nyumbani. Nilipofika kule kwa kweli nilimkuta anaumwa sana. Alikuwa anashindwa hata kuinuka. Akitaka kuinuka ananiambia niinue. Nikimshika mkono nimuinue, ananiambia utanivunja. Nikamwambia nitakuvunjaje, mimi nimeshika tu mkono. Anasema niinue kichwani. Kwa hiyo nikawa nabeba kichwa chake hivi, nambeba kichwani hivi, yeye ndo anainuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo alikuwa ameshapima vipimo mbalimbali vilikuwa vionekani. Ikawa bahati ni akatokea wale watu, kuna watu fulani wanapita huko vijijini wanapima kwa njia ya kompyuta. Wakampima wakamwambia, mbona tunaona mishipa yako inasinyaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hao hawakuweza kutambua kwamba dadangu anaumwa nini. Basi mimi nikamuuguza, wakawa wamenipa nani dawa zile forma food, nikawa nimempa, akawa amekunywa kunywa, akapata afya kidogo, ikawa na nafuu. Nikamwambia twende basi Dar es Salaam kwa watoto wako. Akasema hapana, mimi hii nyumba nitamwachia nani? Basi mimi nabaki tu hapa hapa, lakini naona anaendelea vizuri. Nikawa nimemwacha huo mwezi wa 7, nikawa nimerudi nani. Nikalipofika tu tukawa tumeenda Kibaha. Tulipokuwa tumekaa pale Kibaha, nikapata taarifa, ilikuwa ni mwezi wa 8 sasa. Akasema kwamba anatolewa nyumbani na mtoto wake analetwa huku, kwamba amezidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia dadangu anaumwa. Akaniambia una picha yake? Nikataka kumuonyesha kwenye simu, akasema sitaki hiyo, nataka ile picha halisi. Nikakimbia nikaenda nikaangalia kwenye Biblia, nikakuta kuna picha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii picha ndio ambayo nilienda kuiweka kwenye ile nani hii, ile madhabahu tunapoombea. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoona nani hii wamefika na huku tena wanapima hawaoni, wanapima, akapelekwa Mwananyamala, akapimwa vipimo vyote haionekani, wakampeleka Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoiweka hii picha ndipo ilipojulisha kwamba baba nani dadangu anaumwa kansa ya damu. Vikaonekana vimelea vya kansa ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kupitia madhabahu hii ikadhihirisha kwamba anaumwa nini. Unajua ukijulikana unaumwa nini ni rahisi mtu kukutibu. Lakini kama hawajui wanashindwa hata kuelewa kwamba wakupe dawa gani. Bwana Yesu asifiwe. Basi akawa ameanza zile dawa za kansa. Walipoanza kumpa zile dawa za kansa, kumbe zile dawa za kansa huwa zinamfanya tu mtu anakuwa na nani hii, zinakuwa yani mwili unakuwa kama umekufa ganzi. Kwa hiyo yale maumivu yasikii, lakini sio kwamba zinatibu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaendelea hivyo, akawa anaona kama vile nani anapata nafuu, lakini vimelea viko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anashindwa kula. Sasa anapopata zile dawa anashindwa hata kula chakula hivi. Sasa tukawa tumekaa. Siku moja mimi nikawa nimeambiwa nikiwa Kibaha, nikaambiwa sasa yule mdogo wangu aliyekuwa anamuuguza pale ameondoka, anataka kuondoka kurudi kwake Sengerema. Kwa hiyo mimi nirudi. Nikawa nimeondoka. Nilipofika kule nikamkuta dada, yani hawezi kula kitu chochote, na akijilazimisha kula anataka kutapika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tukawa hatuna jibu tu, na tunaamini kwamba kansa haina dawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia madhabahu hii hapa, kupitia madhabahu hii Mungu amejitukuza ndani ya dada yangu.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Asante Yesu.
Ninapenda kumtukuza na kumrudishia sifa, heshima na utukufu. Pale tulipokuwa tumemwachisha kabisa zile dawa za kansa baada ya kugundua kwamba hazitibu, yani zinampa tu ganzi, Na zinamfanya ashindwe kula. Akatokea kijana mmoja, unajua Mungu anafanya pamoja kazi pamoja na wanadamu. Akatokea kijana akaniambia, mama, nikwambie kitu, dada yako simpe chakula. Nikamtazama mara mbili, nikasema nisimpe chakula, anataka afe. Akili ya kibinadamu. Lakini kumbe yule mtu alitumwa na Mungu. Akaniambia, mimi nimewahi kufanya kazi pharmacy, sijawahi kuona mtu aliyeingia akatibiwa na akapona. Mimi ninachojua huwa wanawapunguzia maumivu, anakufa polepole bila maumivu makali. Zile dawa ndio kazi yake. Nikakaa nikatafakari. Nikasema sasa nikimnyima chakula nimpe nini? Au ataishije? Akaniambia, yani kuna vitu nitakapokuelekeza vya kumpa. Akasema wale wadudu wanaweza kufa tu wakikosa glucose, ambao glucose yenyewe wanaipata kupitia vyakula vya wanga, matunda yenye sukari pamoja na sukari yenyewe kama sukari. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akasema mimi niko tayari, nitakuja hapa, nitakuja nikufundishe jinsi ya kutengeneza hivyo vitu utakavyokuwa unampa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaja pale akaniandikia, akaniambia usimpe tena ugali wala wali wala ndizi wala viazi mviringo sijui wala kitu kingine chochote. Huyu ninakuandikia atakula nyama ya ng'ombe, atakula nyama ya kuku, atakula samaki mwisho na mboga za majani. Tunda atakalo kula ni parachichi tu na tikiti, parachichi na tango. Akasema tikiti usimpe, lina sukari nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikaendelea kumpa hivyo tangu mwezi wa 10, akawa nakula hivyo tu. Alikuwa ameniambia pia nimpe glucose, nilikuwa naenda kununua glucose ile na pamoja na nani hii na zucchini, ndio vitu alivyokuwa anakula. Akaenda anakula hivyo vitu. Tulivyoenda kupima mwezi wa 11 tukakuta imedrop, imeenda mpaka kwenye 0. Yule daktari akasema naona anaendelea vizuri. Akasema naona unaendelea vizuri. Leo nimeshangaa sijakuona. Ninakuzoea kukuona ukija unakuwa umelala kwenye kitanda na kufuata kitandani pale na kuandikia dawa. Leo naona umekuja kukaa hapa. Unajua nimekusahau. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema huyo ni Kristo peke yake, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo namtukuza Mungu. Akaendelea mwezi wa 12 ameenda kupima tena, ndio akashangaza kabisa yule akatoka, manake sikumkuta yule daktari wake Dr. Binga aliyekuwa anamtumia kila siku. Tukamkuta kijana mmoja ambaye yuko kwenye training, ndio walikuwepo siku ile sehemu zote, ndio alisambazwa kwenye hospitali ya Ocean Road. Sasa alipoangalia akasema, wewe hizi dawa ulitumia? Akasema ndio nilitumia. Akasema ulitumiaje wakati hizi dawa uliandikiwa na inaonekana hapa ukuzipata? Akasema nilienda kununuliwa na mtoto wangu. Akasema ulienda kununuliwa na mtoto wako? Yuko wapi? Nenda kamuite. Mimi nikawa nashangaa sasa, akamuite mgonjwa ndio ainuka akamuite. Nikaona ni kile kitu kimemshangaza, yani ameshtuka. Basi mimi wakati huo nilikuwa ndio natoka naelekea kwenda kujaza fomu za bima. Nikaona baada ya muda kidogo akanifuata huko huko, akamwambia nyie muandikieni huyu hapa, huyu nina mgonjwa wake, muandikieni haraka yeye ili alete hizo fomu. Basi yeye akatoka hapo akaenda mpaka kule wanakopimia, akaenda kucheki kwenye kompyuta tena kama kweli walichokituma kutoka kule wamekitransfer kukipeleka kwenye kompyuta ya daktari ni sahihi. Akaangalia akakuta yale yale majibu aliyokuwa manani, akarudi akamwambia unaendelea vizuri, yani unaendelea vizuri. Akasema sasa ninakuandikia hizi dawa leo zinapatikana hapa utapata. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukatoka hapo. Sisi kama kawaida yetu huwa tunaenda tunanunua zile dawa kwa sababu tunatumia bima, tunapewa, lakini tulikuwa tuzitumii. Tulikuwa tunatumia tu hivyo vyakula alivyotuelekeza, na akawa ameniambia kwamba ili mwili uwe na nguvu sababu hali chakula, tukawa tunanunua na zile former food ambazo sasa hivi wanaziita supplement. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaendelea kutumia hivyo, dada ni mzima.
Hebu mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Piga Yesu vigelegele na shangwe. Glory be to Jesus.
Kwa hiyo nikamwambia siku ile walipokuwa naombea hapa, ilikuwa tarehe 19 na tarehe 20 Disemba. Nikamwambia twende nikupeleke, akasema sawa. Ile tarehe 19 ikashindikana, tukakosa mtu wa kutuleta hapa. Tarehe 20 mtoto wake akasema mimi nitawapeleka pamoja na kwamba kuna mahali ninatakiwa nikamchukue mtu na kumpeleka mahali, lakini itabidi niwapeleke kwanza alafu nikawaache. Akatuleta hapa. Tulikuja mapema sana kwenye saa 12. Dada alikuwa hawezi kukaa masaa yote kuanzia saa 12 mpaka saa ile tuliokuja kuondoka tulikuwa kwenye saa 2 au saa 3, sikumbuki, sikuangalia saa sawa sawa. Lakini tulikuja saa 12 hapa tumeingia, alikaa kwenye kiti, akitoka ni vile tu ninakwenda kumpeleka toilet, lakini yani akakaa, akaweza kukaa hivi, amekaa, alikuwa anashindwa kwa sababu tumbo lina ganzi, kwa hiyo lilikuwa linakaza, kwa hiyo likishakaza anashindwa, inabidi alale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ile kwenye uwepo wa Mungu hapa aliweza kukaa. Jehova Wedi anashangaza. Ametutendea mambo makubwa kwenye familia yetu. Nilikuwa nimemkatia tamaa dadangu. Ni dadangu wa kwanza mimi namfuata. Nilikuwa nimemkatia tamaa. Nikimwangalia, nikitafakari, lakini wakati mwingine namwambia Mungu, wewe wajua. Wewe wajua. Alikuwa akianza kuumwa mikono, anapiga mikono hivi, anapiga, alafu anakuja anaiweka kwenye kifua. Akiniwekea kwenye kifua mimi naanza kuimba cha kutumaini sina, na yeye anaitikia. Tunaimba, tunaimba, tunaimba ule wimbo, tunaimba, alafu nikiona midomo yake imekuwa mizito, anapitiwa usingizi na mimi nanyamaza nalala. Tunalala usingizi mpaka asubuhi. Ulikuwa ndio wimbo wake, yani akiumwa sana, akianza kufanya hivi mikono, mimi kazi yake tu ni kumwimbia ule wimbo cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Tunaimba, tunaimba, kabla hata sijamaliza sengine unakuta ananyamaza tu, anakuwa kama anaimba kwa mbali kwa mbali, kama yani midomo imekuwa mizito, usingizi umemshika, analala. Ninamtukuza Mungu sana. Hebu angalia tangu mwezi wa 6 nilikuwa sionekani kabisa hapa, watu wengi mlikuwa mnioni, nimekaa mpaka nilipokuja kufika tena hapa mwezi wa 12 pale amekuja kuombewa. Mungu anatenda. Ukimtumaini, ukimtegemea, ukimtumikia hata kuacha uaibike. Mapito tutapita, lakini tunalo tumaini kuu ambalo ni Kristo mwenyewe.
Baada ya kuombewa sasa mahali hapa ikaweje kwenye afya yake kwa jumla mpaka sasa?
Sasa hivi anaendelea vizuri. Kuondoka kwangu kule ni kwa sababu nimeona anaweza akasimama pale kwenye jiko la gesi pale, akisimama mwenyewe anajiandalia vile vyakula vyake ambavyo mpaka sasa hivi bado anaendelea navyo. Ambavyo ameambiwa sasa hivi ameongezewa, sasa hivi anakula viazi viwili mviringo pamoja na mboga za majani na nyama au na samaki. Alafu na ndizi, kama ni ndizi ni ndizi moja. Asa na matunda ameongezewa sasa hivi anaweza kula tikiti, plums na matunda mengine mengine ambayo hayana sukari. Ana uwezo na yeye mwenyewe jana nimezungumza naye tu anasema wala sina shida. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa tumshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Okay, so uliambiwa na huyo aliyekusaidia alisema awe anakula vyakula gani?
Niliambiwa awe anakula nyama, mboga za majani.
Ndio.
Huo ndio mlo.
Okay.
Alafu au samaki na mboga za majani. Na tunda aliyomruhusu ni parachichi peke yake na tango. Basi.
Okay.
Sasa hivi ndio ameanza kumuongezea kadiri jinsi anavyoona kwamba anazidi.
Kanisa tumpigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa uponyaji ambao ameachilia kwa mama yetu. Mama, yamkini wengine wana watu, ndugu zao, majirani zao, rafiki zao wenye matatizo kama haya, hawaamini kwa habari ya Mungu. Na wewe sasa umetufunulia siri ambayo wengi walikuwa wajui. Unasemaje juu ya kanisa hili kwa kile ambacho Mungu amefanya kwa dadako? Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana njia nyingi. Mungu ana njia nyingi sana. Hata pale unapokata tamaa, Mungu anayo njia. Ukiangalia kina wana Israeli walipokuwa wanatembea, walipofika kwenye bahari ya Shamu, Waliangalia nyuma, kulikuwa na majeshi yanawafuatia. Wakaangalia kushoto, kulikuwa na milima, kulia kulikuwa na milima. Mbele yao ambako ndio walikuwa wanatakiwa waende mbele wawakimbie adui zao, walikutana na bahari ya Shamu. Lakini Mungu alifanya njia mahali pasipokuwa na njia. Mimi naona ndivyo alivyofanya kwa dada yangu. Ukimtumaini atatoa njia yeye mwenyewe.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Yesu Kristo makofi. Haleluya kanisa. Mama, Mungu akubariki sana. Zidi kumtumaini Mungu, neno atafanya makubwa zaidi haya uliotendewa katika jina la Yesu. Barikiwa sana mama.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.